Kipindi cha matengenezo na kwa lawama ni nyingi. Kipindi cha matengenezo huwezi kuaminika. Sababu nini nataka kuamini wakati tunatengeneza? Ibilisi atakuletea skendo. Kwa Yeremia alikuwa aminiki kama ni nabii wa kweli, maana manabii wote zaidi ya 400 walikuwa upande wa mfalme. Mwambie mfalme, Bwana utapiga shamba, utapiga Babeli, utapiga Babeli. Ile peke yake alikuwa anabaki upande wa Bwana. Kwa lazima watu waende Babeli. Mungu ametoa hizi sababu amekataa kutii sauti ya Mungu. Sasa Yeremia anakataa kupinda. Akamwambia Mungu, kwani usiwarehemu tu watu wao? Kwani usiwaache tu wakae katika nchi hii? Kwani Mungu wapeleke Babeli? Mungu akampa kazi. Akamwambia, zunguka, nenda nchi kavu, nenda bahari, zunguka kila mahali. Kama yuko mtu anayefanya kwa haki katika nchi hii, nitaiponya nchi hii. Kwa mtu mmoja, kama yuko mmoja, nitaiponya nchi hii. Kama hayupo, waruhusu watu waende Babeli. Yeremia akazunguka karibia siku 100. Hakuna, anakuta watu wanarusha wengine, watu wananyang'anya wengine mali zao, watu wanadanganya, watu wanafanya mauzinzi, watu ni wachafu, watu ni waovu. Yeremia akarudi akamwambia Mungu, nimeona kweli hamna hata mmoja. Mungu, huko huko basi walipo wasaidie. Watakapoenda Babeli wasaidie. Sasa hiyo Yeremia amepewa kazi ya kulala kwa tumbo, ya kulala kwa mgongo siku 7. Alafu akalala tena kwa tumbo siku 7. Anaomboleza. Mungu akamtokea, akamwambia usiwaombe watu hao tena. Maana sitakusikia hata katika maombi yako hata moja. Ilikuwaje Mungu akamtuliza Yeremia? Na Yeremia alikuwa amekesha na ameomba tumboni, ameomba mgongo siku 7, alafu akalala. Kama Mungu atamsikia, alafu Mungu anamwambia usiombe tena. Sababu sitakusikia. Yeremia alikuwa anaomba kitu kimoja tu, mmoja, watu wabaki wasiende Babeli. Mwambie sitakusikia tena ukiwaombea. Acha hicho kitu. Sikiliza. Kuna adhabu Mungu anaweza kaleta kwenye familia fulani. Kumbe ile adhabu Mungu alikusudia. Wewe unapozuia ile adhabu inakuja kwako. Sasa sikiliza. Wewe ukishaona jambo limeingia kwenye familia na familia imekaa chini ya kiwango fulani. Sikiliza. Simama kama wewe kwa wakati. Sasa simama kwa wakati, nyamaza kimya. Mruhusu Mungu afanye anachotaka. Sababu kama sema na nimtafuta mtu. Mungu, mimi ni fulani. Nimesimama kama fulani. Naomba familia yetu ipone. Naomba kizazi hichi ipone. Naomba familia ipone kwa ajili ya jina lako. Mungu ni mwaminifu. Na ataiponya familia. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Sasa nimeingia toba namba 9, jana nimeishia namba 9, leo naingia toba ya kina namba 10. Sina muda wa kurudia, jamani, sameheni ambaye mnahuzuni katikati ya wiki. Nimepiga toba mpaka namba 10. Maana sasa muda wangu sio rafiki. Sio rafiki kabisa. Siwezi kutaja kabisa tena. Kuna toba za aina, kuna aina za toba ambayo inatakiwa ingize kwenye ardhi ili ardhi kusikie. Nimesema jana nimeingia nimeishia namba 9, toba kumwambia Mungu hatukununua kwa dhahabu wala vitu vinavyoharibika, kwa ajili ya kufuta zile sheria za maagano ya sadaka. Kumbuka sadaka ina nguvu ya kumshikilia mtu maisha yake yote. Tunasoma kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Maana tumesema kwamba lazima uwe na toba na aina za toba ili basi uweze kushinda vita vyote. Toba namba 9 ambayo jana nimesema kwamba lazima uingie namba 9, sema amen. Toba namba 10 ni kumkumbusha Mungu ahadi yake. Isaya 41 mstari wa 21. Mungu amesema tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu unapoeleza mambo, unaeleza mambo gani? Mambo gani unaeleza mbele za Bwana? Sababu lazima unapoeleza lazima uwe na kipengele. Nimeshakwambia kwamba usiende kuomba toba kama huna kipengele chochote cha maombi. Kumbuka Mungu anaangalia neno lako alifanyaje? Alitimize. Mungu angalia maneno, anaangalia neno. Neno gani ulionalo katika maisha yako? Hapo unajua neno likisimama mbele za Mungu, Mungu atalisikia. Sababu Mungu anataka kusikia neno. Anataka kusikia maombea, anataka kusikia neno. Okay? Na nimtafuta mtu. Nani ni fulani. Okay, nakuja kwa kipengele hichi. Nimeona familia yetu ina moja, ina mbili. Nimeona familia yetu ina moja, ina mbili. Maana Mungu anatafuta ulichokiona. Sasa Mungu anakueleza kweli uko wapi? Moyoni. Nimeona familia yetu, angalia. Unaweza ukaangalia picha ya familia kwenu. Au eneo unaloishi. Ukiangalia familia kwenu. Okay, aliyefanikiwa kwa Mungu 100% na akasimama kwa Mungu 100% ni nani? Okay. Wacha Mungu kwenu ni wangapi? Okay. Kwenu watu wanaoolewa na kuishi kwa mume kwa amani na furaha ni wangapi?